Msimamizi wa uchaguzi wa ngazi ya halmashauri ya manispaa Morogoro ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri hiyo Emmanuel Mkongo amewataka wananchi na wadau wote wa uchaguzi kufuatilia majina yaliyobandikwa mara baada ya kutamatika kwa zoezi la mwanzo la uandikishwaji wa majina katika daftari la mkaazi. Mkongo amesema zoezi hilo litasaidia kubainisha kama kuna changamoto zozote katika majina hayo kwa ajili ya marekebisho.
Tulikuwa tunaendelea na mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa na tulikuwa katika hatua muhimu ya kuandikisha wapiga kura katika mitaa yetu. Kwa kiasi kikubwa na kwa asilimia kubwa hakukuwa na changamoto kubwa zilizosababisha zoezi likwame. Labda kuna maeneo ambayo ya vituo yalikuwa kwa wananchi wengine ni mbali kuyafikia. Kwa hiyo maeneo hayo tulichokifanya ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki yao ya kujiandikisha, tuliongeza maeneo ya kutoa huduma hiyo ya uandikishaji, na suala hilo tulitoa taarifa kwa wadau wote wa uchaguzi na tukaendelea, na kwa kiasi kikubwa lilisaidia wananchi kupata haki ya kujiandikisha. Kwa sasa zoezi linalofuata ni ile orodha ya waliojiandikisha itabandikwa katika mitaa yao na wananchi wanaruhusiwa kuangalia, na kama kuna majina yoyote yamekosewa au kuna jina la mwananchi yoyote ambayo linatakiwa lifanyiwe marekebisho, basi watatoa taarifa na marekebisho yatafanyika.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo amewaasa wananchi kuweka pingamizi kwa orodha ya majina yaliyobandikwa ikiwa si miongoni mwa wakazi wa mtaa huo.
Wananchi wakiona katika majina yale yaliyobandikwa kuna wananchi ambao wameandikishwa sio wa mtaa huo, wanaruhusiwa kuweka pingamizi, na pingamizi linasikilizwa na wasimamizi wasaidizi kule waliko kwenye mitaa yao, na kama pingamizi hilo litatolewa uamuzi hawakuridhika, wanaruhusiwa vile vile kukata rufaa kwa mimi kama msimamizi wa uchaguzi kwa ngazi ya halmashauri. Na kwa hiyo kimsingi tu nirejee yale maelekezo niliyotoa awali kwamba orodha ile wanaruhusiwa kuiangalia kwa siku 7. Baada ya siku 7 zile, kama kuna pingamizi lolote, basi wanaweza kuliwasilisha kwa msimamizi msaidizi, na msimamizi msaidizi atatoa uamuzi ndani ya siku 2.